E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ambayo Hamisa bwana akaweza kuiposta akiwa na Aziz Ki. Hapa ni kipindi bado wako hapa Tanzania. So hizi ni kama kumbukumbu Hamisa Mobetto bwana anaziposti kukumbushia maisha walioishi kipindi wako hapa Tanzania, kipindi Azizi yuko hapa Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba natafuta tu comment ya watabiri wa haya mahusiano, sizioni kwamba hawana bando ama. Huyu akaja akasema mimi nawapenda sana ninyi tu, wengine wanasindikiza. Nirudishe meno ndani, mimi nawapenda sana hawa jamani. Kwa sababu kwamba love it, love it, love it. Kwa sababu kwamba upendo wenu na udumu milele. Ndoa ni ngumu kuzipata dada. Anasema itunze kwa nguvu zako zote. Kwa sababu kwamba wacha ni comment kabla ya kocho hajafika. Kwa sababu kwamba your love is beautiful thing. Kwa sababu kwamba it's giving couple goals. Kwa sababu kwamba nyie wamependezana sana hadi raha. Mimi nawapenda sana mpaka mwisho. Huyu akasema kwamba mnaendana sana kama bangi na Rizla. Huyu akaja akasema oh my god, wow. Huyu akaja akasema kwamba nawapenda sana hawa watu tena nawapenda bure. Kwa sababu kwamba haya basi sawa imetosha jamani, wivu naona mimi haki ya Mungu. Nikikumbuka kuna mwamba alisema Aziz Ki kamuolea mtu na chokaga mie. Kwa sababu kwamba tunaomba sana Mungu upepo huo huo usibebe chuki inshallah. Yakasema kwamba wacha nirudishe meno yangu ndani mimi yashakufa, yashachafuka na vumbi. Raha sana kupendwa na mwanaume. Sasa jichanganye upende wewe utajuta, hutoamini. Anyway, love is a beautiful thing. Huyu akasema kwamba biashara ni matangazo. Naona wivu mie mashallah. Hapo mwisho I don't want peace. Mapenzi nikikupata Mungu awalinda isee. Aziz Ki kawa dhahabu. Yakasema pia kwamba kila siku nawaambiaga shemeji yenu ni kwamba kila siku namwambiaga shemeji yenu anipeleke Zanzibar, anasema kuna issue anasikilizia. Hamisa anatuwakilisha vizuri sana huko. Mungu awasimamie ndoa yenu idumu. Hapo mwisho wai, lakini ukatishe, nilitaka nijifunze kitu Hamisa.